Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, habari za leo. Jina langu mimi naitwa Deco B. Sasa siku ya jana ilichezwa dabi kati ya Simba pamoja na Yanga, na mchezo ule tunaweza tukasema umetia taharuki sana kwenye mitandao, lakini pia unayemtazama ni mchungaji ambaye anapatikana Arusha mjini, anajulikana kama Pastor Philip Moleli wa kanisa la CCG. Sasa mwaka jana, kumbuka hii mechi ilikuwa ichezwe lakini ikaahirishwa, na mchungaji huyu mwezi wa 10 tarehe 17 alitabiri akaposti kwenye kurasa zake akaandika kuwa two big clubs zitacheza mchezo, red pamoja na yellow. Klabu A itashinda mchezo lakini refa ataharibu mchezo. Akaendelea pale kuandika ujumbe mwingine. Sasa alichokitabiri mwaka jana kutokana na mchezo huo ambao uliahirishwa lakini umekuja kuchezwa mwaka huu mwaka 2026 kimetokea kama alivyotabiri, na mimi nimepata muda kidogo wa kukutana naye tukiongelea utabiri huo ilikuwaje mpaka akafanikiwa kuona utabiri kama ona tumeona ni kitu ambacho kimetokea kabisa kama alivyotabiri. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri kabisa.
Hongera kwa kazi ya Mungu.
Asante Yesu.
Kipindi cha nyuma mimi ni mtu wa kwanza kabisa kuona kile ambacho ulikiposti, na siku ya jana bana kimetokea. Hivi ilikuwaje mpaka ukaona maono kama haya?
Ninachoweza kusema tu, watu wanatakiwa kujua kwamba Mungu yupo na Mungu anazungumza. Kama ambavyo anaponya, anabariki, Mungu anafunua mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kwa hiyo ni desturi tunapokuwa katika kumwomba Mungu juu ya kila kitu kilichopo, Mungu naye hakufichi. Kama anakupenda na wewe unampenda, anafunua siri ya mambo ambayo yako mbele. Yanaweza kawa hata miaka na miaka, lakini neno la Mungu siku zote halidondoki. Akisema amesema.
Hii kuna watu wengi sana waliona, lakini pia wameprove baada ya matokeo ya jana. Ningependa kufahamu vipi, simu imeita sana, watu wa karibu wanasemaje, reaction imekuwaje?
Yeah, of course, yeah, wapo ambao wanatambua kile ambacho ninafanya. Sasa mimi sijajikita sana kwenye kutabiri, kutoa unabii. Ila pale ambapo ninataka kujua nini kinaendelea katika nchi, katika eneo lolote lile, nitasema. Kwa hiyo wale ambao wananielewa hawawezi kuacha kutoa comment na kusema mtumishi, tuko pamoja, tunakuelewa. That's it.
Ni mtumishi unashabikia mpira?
Of course, katika maisha tumelelewa, tumepita njia zote, tumecheza mpira, tumeimba mziki, tumefanya vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku ushabiki hauwezi kukosekanika kwa sababu tumezaliwa hivyo. Kimkuta mtu ambaye hana ushabiki na mpira leo, maana yake tumuulize amezaliwa wapi. Ila kama umezaliwa Tanzania, ushabiki utakuwepo, kutakuwa na kiasi kwamba kulingana na majukumu kuna vitu huwezi kushabikia tena kama zamani, lakini yeah, we live this life.
Kumekuwa na baadhi ya watumishi wengine wamekuwa wanawaasa sana waumini pamoja na watu wanaoamini katika Kristo kuwa kushabikia vitu kama mpira, muziki, entertainment kwa ujumla sio kitu sahihi. Wakiwa wanasema kuwa vinafungamana sana na imani za kishirikina, ushetani. Vipi kwa upande wako mambo kama hayo unayazungumziaje kwa upande huo?
Niseme watu wa rohoni wana misingi yao, wana utamaduni wao. Misingi na utamaduni inatengeneza imani. Kwa hiyo sisi watu wa rohoni lazima tuwe na kitu fulani ambacho ni cha tofauti kinachotufanya tukae mbali na unajisi, tukae mbali na takataka za shetani, kwa sababu vingi ni mitego. Kwa hiyo niseme tu kwamba issue sio kushabikia, issue sio kufuata.
Ishu ni namna gani unaweza ukaitunza misingi ya utamaduni wa imani yako, customs za imani yako, ili usije ukagombana na Mungu ukachafua ulicho nacho. Wengi wajue ya kwamba tunapanda mabasi, tunapanda ndege, tunaenda masupermarket, kwenye maduka. Hivi vitu vyote waanzilishi wapo ambao wamechomekea vitu vya kishirikina, lakini hawa wa rohoni hawana viwanda vyao, hawana mahoteli yao, hawana mabasi yao. Utasema kwamba hili basi huyu mwenye kampuni hii ametumia madawa, sasa nisipande basi, utatumia usafiri gani? Mwisho wa siku, ishu sio kushabikia. Ishu ni kwamba binadamu anatakiwa ajue namna anavyoishi, mtindo wake wa maisha hautakiwi kuathiriwa na nguvu za giza, hautakiwi kuathiriwa na mambo ya dunia hii. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umechafuka. Popote utakapopita uchafu upo. Kwa hiyo mwingine atasema mpira, vipi kwa habari ya mavazi unayovaa? Sababu hayo mavazi wewe unajua nani kayatengeneza. Vipi kwa habari ya ile hoteli unayoenda kulala? Wewe unajua chini ya ile hoteli kumefukiwa nini? Kwa hiyo mwisho wa siku tunaishi katika dunia ambayo ushindi wetu unatokana na namna tunavyojiepusha na vitu ambavyo havitokani na Mungu. Hivyo
Kutokana na utabiri wako ambao ulikuwa umeufanya, ni kitu ambacho tumeona kimetokea, lakini pia kupitia hizi mechi makampuni mengi, makampuni makubwa ya betting, watu wamekuwa wanapiga sana hela. Vipi kwa upande wako, kama unaweza ukaona kabisa kuwa kuna kitu fulani kinaenda kutokea kwenye mechi fulani, kuna matokeo fulani yanaenda kutokea na ni ya kweli, mfano kwenye hii dabi, kutabiri matokeo ya dabi sio kitu kirahisi. Hujawaza labda pengine labda uanze kupiga hela kupitia makampuni ya betting kama una uwezo wa kutabiri?
hapana, mimi naweza nikasema kwamba unabii ni huduma. Nabii ama mtoto wa nabii, Mungu anaweza kujua mpaka, anaweza akamfunulia kujua mpaka maisha ya mtu kule chumbani, analalaje, anaongea nini, anakula nini, anafanya nini. Hatupaswi kuyatumia hayo sasa ambayo Mungu anatupa kuyafanya katika lengo la kupata pesa. No. Kwangu mimi misingi ya imani yangu hainitumi kufanya hicho. Nitajua, lakini haimaanishi kwamba kujua kwangu kutanihitaji mimi kuingia kwenye ile mifumo, kwa sababu hata betting ni kamari. Kwa hiyo Mungu anapinga mambo ya kamari. Mungu anapinga kamari. Kamari sio kitu cha watu wa imani. Kamari sio kitu cha watu wa rohoni. Kina namna yake. Nisiongee sana hapa. Wakati wake ukifika tutazungumza kwa habari hiyo.
Na vipi sasa baada ya watu kukuona kama hivi unaweza kutabiri na kuwapa watu kitakachotokea baada ya jambo fulani, kitokea labda kundi la watu wakawa na kutafuta sasa wale wataalamu wa kubeti, Pastor, tuambie bana, mechi ijayo matokeo yanakuwaje? Vipi, milango iko wazi?
Mimi niseme tu kwamba we njoo kama una mahitaji, una mambo, una changamoto, unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji Mungu aongee na wewe. Unataka Mungu aseme na maisha yako. Karibu, tutakuhudumia.
Asante sana Pastor, tukiwa tunamaliza kabisa sasa. Ni kweli uko hapa Arusha, nafahamu na kanisani kwako nilishawahi kufika, na kuna watu wamekutazama kupitia Kiswahili TV, pengine labda wanahitaji kuhudhuria kwenye ibada pale kanisani, wanafikaje? Lakini pia kwenye upande wa mawasiliano labda unapatikanaje?
Ya, kanisa letu hapa Arusha linapatikana Moshono, kibao cha St. Jude. Kanisa linaitwa Christ Church Global ama kifupi CCG. Mawasiliano yangu ni 0625859990. Karibu sana.
Asante sana Pastor Filipo. E bana, mimi nimemaliza na Pastor Filipo wa CCG. Sasa muda mwingi mmekuwa mnanishuhudia nafanya vipindi na wasanii, na pale mwishoni tunamalizaga kwa wale wasanii kuimba, lakini leo niko na mchungaji hapa. Ngoja atufungie kipindi kwa maombi tupate angalau baraka kidogo. Karibu Pastor.
Mkono wa Mungu ukawe pamoja na yeye anayetazama haya, na mkono wa miujiza uende pamoja na maisha yako, na malaika wa Mungu watumwe kila eneo la maisha yako, na mkono wa Mungu unakuwa juu yako siku zote.
Baraka za Mungu ziwafunike nyote katika jina la Yesu. Amen.
Amen.